Hela zingine za shukrani.
Ah, bwana.
Haki ya Mungu, mechi ya kwanza amecheza hadi kwanza akigusa mpira, shabiki unasikia mwili unasisimka namna hii. Mwili unasisimka namna hii. Mwili unasisimka, leo tamani ushangilie. Nimekaa pale VIP, mashabiki wa Yanga wanalia. Wanasema hii ndio Yanga tulioitamani.
Ah.
Haki ya Mungu wanalia pale. Kwa kweli hongera sana engineer, na utusamehe timu zingine tunahitaji furaha.
Eh. Ah, kwa hiyo muwape au?
Atuachie, si wana wachezaji pale wako benchi, watuletee hata sisi watusaidie.
Umemwonaje mshambuliaji mpya Depu?
Kwanza Depu, Yanga wametengeneza formation inaitwa PDD.
Eh?
Wana formation Yanga inaitwa PDD. Pacome, Depu, Dube, washambuliaji hao PDD. Hiyo formation anaenda kukutana nayo Ahly kimataifa.
Ah.
PDD hao ni hata tumeona Barcelona kuna MCN, si kuna nini? Yanga huyo hapo PDD na amekubali.
Mechi ya leo inatosha kuwapima kiwango chao wachezaji hao wote.
Nisikilize, unapoenda kimataifa, mfano unapofanya maandalizi kama hayo, inabidi utume salamu. Kama Yanga angeshinda goli 2 kwa Mashujaa, Ahly angekuwa comfortable, kwa sababu hizi mechi Ahly anaziangalia. Nimepigiwa simu na shabiki wa Esperance, wananiambia kocha kavunja kambi wa Esperance, kavunja kambi.
Eh. Ah. Kwa sababu gani?
Kasema sasa timu gani yako kaa kambini? Yaani Esperance wamesema hawafanyi maandalizi yoyote. Siku ya mechi watapigiana simu, jamani, muda umefika, twendeni uwanjani.
Sababu ya performance ya jana.
Leo Ahly wamesema hivi, wanafunga na viingilio. Yaani shabiki wa Yanga haruhusiwi kuingia uwanjani. Kwa balaa walionyesha. Wamepelekwa Yanga kwenye uwanja ambao una baridi, hata ukitema mate hafiki chini anaganda. Lakini kwa hii formation anaoitengeneza ya PDD, Ahly kazi anayo.
Mchome, kwa magoli haya 6 na Yanga hii inatoa taswira gani sasa uko mbele ya ligi?
Yaani mwanangu, kama vilabu vina uwezo wa kutuma wawakilishi, yaani mfano siku ya dabi ya Simba na Yanga, Yanga akiwa huyu, tutume wawakilishi, tuchague wenyewe kama tutapeleka Simba Princess, Simba ya vijana, kuepuka kudhalilika, kwa sababu unaona watu wanawekeza hela na hela inafanya kazi.
Ambao ni
Daza hii Yanga ni hela, tuache masiara. Kila siku mimi nalia, huyu anaondokeo, hamna kauli iliyoniumiza moyo wangu kama mwenyekiti anatuambia tulimtaka huyu tukashindwa kuvunja mkataba, tunahangaika na wachezaji wakijisikia. Angalia anaonekana anachokifanya. Hii hela ndugu yangu, mpira ni uwekezaji, waache bla bla.
Mohamed Damaro umemwonaje?
Kamara, Msukuma, Mohamed Damaro, Nyakabindi Masanja, Msukuma.
Eh. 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 Eh.
Huyu jamaa anataka sifa. Kamara anataka sifa. Ili balaa analolifanya anataka sifa, kwa sababu una Duke Abuya pale kati, una Kamara, balaa analolifanya Yanga hapana, sio sawa. Watuonee huruma na sisi mashabiki wa timu zingine tunahitaji furaha pia.
Sio kupiga bomu moja kwa Mashujaa.
Hapana, Mashujaa ni miongoni mwa klabu bora. Ukitaja vilabu 6 bora Tanzania, Mashujaa utampa namba 6. Ni timu bora kabisa. Kiukweli mimi nawapongeza, walikuja na game plan nzuri, sema kutana na mfupa mgumu Yanga, ambaye Yanga anataka kutuma salamu ili balaa kwenye NBC tutajuta.
Ushauri wako sasa kwa chama lako la Msimbazi?
Simba timu yangu, ukimsikiliza msemaji analalamika, ukisikiliza mashabiki wanalalamika, msemaji anasema ambaye hana moyo asije. Sasa ina maana mimi moyo sina, ndio maana nakuja kwenye mechi za Yanga.
Wewe moyo unao au una?
Moyo sina. Wewe msemaji, badala utuambie timu ina shida gani, kwa nini wachezaji wanafanya vipi, unatuambia jamani, asiyekuwa na moyo asije. Lakini mimi leo niwaambie ukweli, waitoe timu magetoni, waweke wachezaji kama alivyofanya Yanga.
Kiaje?
Kwani hichi kipindi cha Simba Yanga kupitia enzi za Master Gamondi Yanga salipitia, wachezaji walikuwa wanakaa Simba nyumbani, Wakaja kaona tuwarudishe wapi?
Tulipitia. Shida tupu.
Avic Town. Jamani, timu za Tanzania sio Manchester City. Simba leo hii baadhi ya wachezaji unapishana nao mtaani, wanafanya nini? Mambo ni mengi, mechi inaisha, wachezaji wanaingia kwenye magari madogo madogo, wanatembea, wanaenda wapi? Warudishe wachezaji kambini, wawafungie, wawalinde. Mchezaji anatoka huko mzuri, akija Simba kiwango kinashuka. Wachezaji ukiangalia mechi wanacheza wamechoka. Wajiulize huyu jamaa nyumbani jana akapiga goli ngapi? Magoli ya uwanjani wanafunga nyumbani. Yanga hichi kitu ndo hataki kukisikia. Mimi naumia. Hii fulana, just imagine jana tumemkamata Mtibwa afu tumemshona goli 6. Raha iliyoje.
Lakini raha tunakuja kupata kwa Yanga. Imeumia sana, inauma.
Depu kuingia kwake kuna mtu anaweza akampisha kwenye namba.
Mechi ya kwanza goli. Depu mechi ya kwanza kafunga. Sisi tunapata sare, kuna wachezaji tumewasajili wachezea simu kwenye jukwaa. Depu mechi ya kwanza anafunga. Sabo ya Nokelo amewaka. Unaona kabisa huu usajili huu sio atiatia maji. Hawahitaji hata muda kuingia kwenye mfumo. Angalia Depu kafunga, katoa na assist. Wewe unasemaje? Mechi ya kwanza kafunga, katoa assist. Uliza gharama yake. Mama we.
Gharama yake ngapi?
Mabilioni ya hela. Sasa mpira ni uwekezaji. Mpira sio maneno. Wewe huwezi kuwa hela ya kusajili unaenda kufanya mipango mingine. Ah, jamani. Yanga walichotuzidi, mimi nawapa kodi, ni kuwa na viongozi matajiri.
Kiaje?
Mpira unataka hela, ikitaka bilioni 2 ya usajili ikasajili. Yanga viongozi wao wana hela, wajumbe wao matajiri, na ndio maana watu wanafanikiwa. Mpira sio maneno. Wewe ndio kitu kinajengwa.
Nyinyi hao wanakosekana.
Wako wapi? Kitadi uchomeita. Mimi mahindi, alafu mchezaji anatembelea Prado TX.
Sasa si maisha personal.
Maisha personal gani? Wewe mwenyekiti wa klabu inabidi tuwe na V8 kali. Plus. Mpira ni uwekezaji.
Baada ya hapa sasa Yanga kwa hali vipi atafua dafu?
Hii ni salamu. Ahli atachagua yeye azike au asafirishe. Yanga ametuma salamu. Leo Ahli alikuwa kwenye video anamwangalia Yanga anafanyaje? Ana mpira wa kututisha, amekutana na mpira unamfokea, ajiandae. Hii PDD, formation ya PDD ikienda kule utakuja kuniambia sikomboi.
Kwa habari.
Watu wameweka hela, sio maneno. Nisikilize, mimi mara nyingi nawaambiaga Yanga kwenye usajili kuna nilipata za ndani, mimi sinafuatilia. Unaambiwa mchezaji anaulizwa kwa kiwango chako wewe unataka shilingi ngapi? Unataja milioni 300, unaambiwa. Yaani unataja bei, sekretari anaandika pale milioni 500 anasajili. Sio nataka gari, ameandika. Ukimaliza uambia saini hapo. Ndio maana mchezaji anacheza jihadi. Hawana madeni, wanacheza jihadi.
Na hapa Mzize hajarudi.
Na hapo Mzize bado. Wategemea nini kinachotokea? Hii ni fedheha nyingine hii. Hapo mabeki hawajarudi wote. Ndio hayupo, unashinda goli 6-0.
Machi sio mbali.
Kaka, kwenye mechi ya tarehe 1 hiyo mechi tutume wawakilishi. Si wapo? Tutume wawakilishi tusizalilike. Tutakuja kupigwa wiki tuweke kwenye mabango. Tuwasitikie kidogo sana.
Bora shukrani moja.
Madeni wanacheza jihadi.
Na hapa Mzize hajarudi.
Na hapo Mzize bado. Wategemea nini kinachotokea? Hii ni fedheha nyingine hii. Hapo mabeki hawajarudi wote. Ndio hayupo, unashinda goli 6-0.
Machi sio mbali.
Kaka, kwenye mechi ya tarehe 1 hiyo mechi tutume wawakilishi. Si wapo? Tutume wawakilishi tusizalilike. Tutakuja kupigwa wiki tuweke kwenye mabango. Tuwasitikie kidogo sana.
Bora shukrani moja.